Mtazamaji, kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga ndiye anafaa kuwa mtu wa kufidia watu ambao watapoteza mali yao iwapo washiriki wake wanaotarajiwa kuleta machafuko Nairobi. Seneta wa Nandi Samson Cherargei amesema. Raila ametangaza Jumatatu kuwa kilele cha mikutano ambayo amekuwa akifanya na hatua kubwa ambayo ametangaza dhidi ya Rais William Ruto ambaye anamtuhumu kukataa kumsikiliza. Lakini Cherargei anasema endapo mademo hao wataishia katika uharibifu wa mali na aina yoyote ya uvunjaji sheria, waathiriwa wanapaswa kuambiwa wamtafute waziri mkuu huyo wa zamani ili kulipia mali zao. Ameongeza kuwa Raila pia atawajibika iwapo maisha yatapotea. Nikinukuu, hasara ya mali au maisha kupitia maandamano, Tinga inapaswa kubeba gharama zote za uharibifu ikiwa maandamano haitakuwa na amani, Seneta Cherargei, mshirika wa karibu wa Ruto, alisema Alhamisi. Mbunge huyo ameyasema hayo huku akirejelea simulizi ndani ya Kenya Kwanza kwamba Raila anajaribu kutumia maandamano hayo kumlaghai Ruto ili amsikilize, jambo ambalo ametangaza kuwa halitafanyika. Onyo lake kuhusu maandamano hayo kugeuka mtafaruku linakuja kama mwangwi wa alichosema Ruto jana kwamba Raila anapaswa kuwa mwangalifu na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa wakati wa maandamano. Mkuu wa nchi alisema kuwa ni juu ya Raila kuhakikisha kuwa hakuna matukio mabaya yanayoshuhudiwa, akidokeza kuwa ingawa hatazuia maandamano hayo, hataibua vurugu na fujo. Nikinukuu, Wakenya wana haki ya kuandamana, lakini lazima wafanye hivyo kwa amani na kwa mujibu wa sheria. Odinga amekuwa akifanya maandamano na umwagaji damu na machafuko kwa miaka 50 iliyopita. Anahitaji kuwahakikishia Wakenya kuwa hii itakuwa tofauti, alisema katika Ikulu. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba ubonyeze kiboksi unachokiona kwenye skrini yako ili kufuatilia mengi yanayojiri sasa hivi, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii na kutakia wakati mwema.